Katika nchi yetu hizi wiki tatu hizi, angalau kuanzia tarehe 7 ya mwezi huu mpaka hapa ilipo, kama kulikuwa na ushahidi mwingine unatafutwa wa kwamba sisi ni nchi ya aina gani, nafikiri tumeupata kwenye hizi wiki tatu hizi, kwamba actually mfumo wetu wa utawala ni mfumo wa kiimla, ni mfumo wa kidikteta, kwa sababu sifa kuu ya mfumo wetu wa utawala ambao tumeithibitishiwa hizi wiki tatu ni kwamba vyombo vyetu havina uhuru wowote. Vyombo vyetu vya habari na waandishi wetu wa habari hawana uhuru wowote wa maana, na sisi raia hatuna uhuru wowote wa maana wa kutafuta, kupokea na kusambaza habari. Wiki hizi tatu zimethibitisha hilo moja kwa moja. Kwa hiyo ukitaka kusema Tanzania ina mfumo, ni mfumo wa kidikteta kwa sababu ya hiki ambacho tumekiona hizi wiki tatu. Rais Magufuli, marehemu Magufuli, kuumwa kwake ilikuwa ni habari kuanzia tarehe 8 kama sikosei, ilikuwa ni habari ya vichwa vya juu vya habari vya Kenya vyote. Vya Kenya vyote. Ilikuwa ni habari ya juu kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, BBC, Al Jazeera, CNN imetangazwa, Bloomberg, ilikuwa ni habari ya mojawapo ya habari kubwa za vyombo vya habari vya dunia hii. Imechapishwa kwenye magazeti makubwa ya dunia hii, The New York Times, The Wall Street Journal, The Financial Times ya London, Times of London na magazeti mengine makubwa ya dunia hii. Lakini Tanzania ilikuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, vingine kabisa. Habari inayohusu habari kubwa kuliko zote katika historia ya Tanzania, rais amepotea, anasemekana anaumwa, anadaiwa amekufa, anadaiwa amesafirishwa nje ya nchi kwenda kutibiwa kwa siri, inatangazwa nje ya nchi kila mahali. Tanzania ilikuwa sio habari kabisa, haikuwepo. Na sio tu katika vyombo rasmi vya habari, hata kuisema kwenye mtandao ilikuwa ni shida. Na hivi ninavyozungumza hapa tulipo leo tarehe 26 March, karibu zaidi ya wiki mbili tangu Rais Magufuli amefariki tarehe 10. Mpaka hapa tulipo kuna Watanzania wengi sana ambao wako magerezani, wako kwenye vituo vya polisi hivi tunavyozungumza, kwa sababu walidiriki kusema, kusambaza hiyo habari kwamba rais anaumwa, amepelekwa Kenya, anaumwa na corona na nini. Kuna Watanzania wengi wamekamatwa kwa kusema kile ambacho sasa dunia nzima inafahamu rais amekufa. Kwa waliokuwa wanasema anaumwa, wakati serikali inajifanya hamnazo na vyombo vya habari vyetu vinajifanya hamnazo, hawa watu walikuwa wanazungumza ukweli. Leo bado wako magerezani kwa sababu Tanzania haina uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu Tanzania haina uhuru wa kupata na kusambaza habari, pamoja kwa sababu Tanzania haina haki ya raia kujieleza. Hakuna freedom of expression, hakuna freedom of information, hakuna freedom of press. Ndio maana hawa ambao wamesema ukweli wako magerezani leo. Sasa nafahamu kuna katiba inavyosema, lakini watawala wetu wa sasa na waliopita hawajawahi kukubali kwamba sisi wananchi tuna haki ya kupokea habari zisizochujwa kutoka vyombo vyetu vya habari. Hawajawahi kukubali hiyo. Na nitaizungumza kirefu kidogo. Kwa hiyo hizi wiki tatu hizi zimethibitisha kwamba hatuna vyombo vya habari. Nilisema mahali fulani, actually hatuna vyombo vya habari. Tuna watu wafanya biashara tu wanajiita vyombo vya habari, lakini hamna lolote. Hamna lolote kwa ushahidi huu wa hizi wiki tatu. Sasa haya yote ni rahisi kusema sana kwamba haya ni matokeo ya Tanzania ya Magufuli. Ni rahisi sana kusema hivyo. Na ni rahisi kwa sababu katika miaka hii mitano ya Tanzania ya Magufuli tumeona serikali ikitenda vitendo ambavyo hatukuwahi kuviona katika serikali nyingine zote za miaka ya nyuma. Kama ambavyo wataalamu wamesema kwenye masuala mengine, kwenye demokrasia kwa mfano, kwenye haki za binadamu, kwenye namna ya kutreat vyama vya siasa na masuala ya uchaguzi, wataalamu wamesema kwamba kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa na sea change baada ya mwaka 2015 Magufuli alipoingia madarakani. Kwa hiyo kuna usahihi kiasi fulani kusema kwamba haya ni matokeo ya Tanzania ya Magufuli. Lakini itakuwa makosa
Mheshimiwa, umebakiwa na dakika 3. Umebakiwa na dakika 3.
sawa, itakuwa makosa kumnyooshea kidole Magufuli peke yake. Haya mambo ni mambo ya Tanzania ya Julius Kambarage Nyerere na yaliendelezwa na Tanzania ya Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa. Rais Mkapa alifanya marekebisho kiasi fulani, improvement kubwa ambayo tumekuja kuiona wakati wa Jakaya Kikwete, kisheria ilitengenezwa na Ben Mkapa, na Kikwete alipokea hayo yaliyofanywa, mabadiliko kidogo yaliyofanywa na Ben Mkapa. Magufuli amerudisha nyuma hizo gains zilizofanywa na Mkapa na Kikwete, amekwenda mbali zaidi, ameondoa, amewapita wote mpaka Nyerere kwenye namna ambavyo ameangalia, amesimamia masuala ya uhuru wa vyombo vya habari. Sheria zetu sasa hivi ziko nyingi sana. Sheria ya vyombo vya habari, sheria ya mawasiliano ya posta, sheria ya makosa ya mtandao na kanuni zake, sheria ya usalama wa taifa, na sheria ya jinai, sheria yetu ya jinai. Kuna sheria nyingi sana ambazo zinatunyima sisi uhuru wa kupata habari na zinanyima vyombo vyetu vya habari uhuru wa kutafuta na kusambaza habari. Sheria hizi zilianza wakati wa ukoloni. Sheria yetu ya magazeti ya kwanza ilitungwa mwaka 1928 na Waingereza. Mwaka 1953 wakaingiza vifungu vya uchochezi. Ukisikia mtu anaitwa mchochezi, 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 ni sheria ya Waingereza. Ilipokelewa na Nyerere kwa uhuru, hakuiondoa. Aliendeleza mambo ya kikoloni. Mwaka 76 ikatungwa sheria ya magazeti ya mwaka 76. Ikaendeleza hizo sheria za kikoloni, imekuja nazo mpaka ilipotungwa sheria ya vyombo vya habari mwaka 2016. Sasa katika hii safari ndefu hii mpaka hapa tulipo, zimeongezeka nyingine nyingi sana. Nimesema Mkapa alijaribu kupunguza matatizo haya kwenye kipindi chake, kwenye miaka 10 yake. Mkapa ndiye aliyevunja shirika la habari la Tanzania, Shihata. Kulikuwa na kitu kinaitwa Shihata miaka ya nyuma. Mkapa aliondoa Shihata. Na Mkapa aliondoa vizingiti vingi vilivyokuwa kwenye njia ya magazeti na njia ya waandishi wa habari kwa kuvunja hiyo shihata na mabadiliko hayo. Kikwete aliendeleza yale ya Mkapa. Lakini kumbukeni David Mwangosi, Channel 10, yule mwandishi wa Channel 10 wa television aliuawa sio wakati wa Magufuli, aliuawa na Kikwete, na wakati wa Kikwete. Kumbukeni Saidi Kubenea, Mheshimiwa Kubenea ambaye alivamiwa yeye pamoja na mwenzake na kumwagiwa tindikali kwa sababu ya mambo aliyokuwa anaandika kwenye magazeti yao. Mwanahalisi wakarushiwa tindikali. Ilikuwa wakati wa Kikwete. Hizi sheria za uchochezi za kudhibiti vyombo vya habari zimekuwepo tangu ukoloni. Kwa mahali ambapo tumefika hapa tulipo, kuna nyingi sana ambazo ziliongezwa wakati wa Kikwete. Sheria hii inayoruhusu TCRA kuumiza watu kwa sababu ya matumizi ya mtandao, The Postal and Telecommunications Act ni ya mwaka 2008, ni ya Kikwete. Cyber Crimes Act ya Kikwete. The Media Services Act ni ya Magufuli, lakini mswada wake uliletwa kwa Kikwete wakati wa Kikwete. Sasa kitu ambacho tumekivuna katika hii miaka 5 ya Magufuli, ya Tanzania ya Magufuli, ni accumulation ya huu mfumo wa kiukandamizaji tuliourithi kutoka ukoloni. Tumekuja kuvuna mavuno yake kamili kwenye hii miaka 5 ya Magufuli. Sasa nimalizie kwa kusema tunaendaje mbele. Haya mambo yalitengenezwa over a very long period of time, kama ambavyo nimeeleza, sheria yetu ya vyombo vya habari ni ya mwaka 1928 na imejaziliziwa mambo mengi hapa katikati. Kama tunataka tunaendaje mbele? Ni hivi, hizi sheria zisipoondolewa zitazidi kuwa tishio kwetu sisi wote. Magufuli sio rais tena, hayupo, lakini kuna hatari ya kuendeleza umagufuli bila Magufuli mwenyewe. Kuna hatari ya Magufulism without Magufuli, kwa sababu mfumo wetu wa kisheria huu ambao umetengenezwa kipindi chote hiki haujabadilishwa. Kwa hiyo going forward, ajenda kubwa ya demokrasia katika nchi yetu iwe sio tu katika kuruhusu vyama vya siasa ambao ni muhimu sana, lakini ajenda kubwa iwe kuondoa huu mfumo mzima wa kisheria huu ambao umehakikisha kwamba hatufurahii, hatuna uhuru wa habari, hatuna uhuru wa kutoa maoni, hatuna uhuru wa kutafuta, kusambaza na kusambaza habari. Ajenda kubwa iwe kuondoa mfumo wote huu na taasisi zake. Nilisema wakati wa uchaguzi mwaka jana, katika mambo ambayo tungeyafanya ni kuvunjilia mbali hii kitu inaitwa maelezo, idara ya habari maelezo. Ni mojawapo ya mambo ambayo tumeyarithi toka wakati wa ukoloni na iko pale kwa ajili moja tu, kudhibiti haki yetu ya kupata habari. Kwa hiyo tumsaidie rais mpya